Machimbo ya dhahabu Burumbaka Bariadi. Zaidi ya wachimbaji wadogo 30,000 wanakadiriwa kupata riziki zao hapa.
Tuko hapa tuna zaidi ya wiki 2, mgao haufanyiki hapa. Tumewekeza hapa, tumechimba hapa, tumewekeza hela zetu hapa. Watoto nyumbani wanahitaji chakula, lakini hatuna hata kitu cha kuwatumia. Tunaambiwa hili eneo lina mgogoro.
Anayelalamikiwa ni mwekezaji Hussein Makubi, mwenyekiti wa kikundi cha Buluwadu4mine.
Kwa mimi naomba vitu vitatu tu. Cha kwanza, mwekezaji hatumtaki katika mgodi huu, wapewe watu wenye mashamba, kwa sababu tumeweza kufanya nao kazi tangu awali na hakuna shida iliyotokea.
Sisi tunalia, tunaomba msaada. Tarehe 1 yuko Mwanza Mama Samia. Tujiandae sisi wachimbaji, tukachukue kibali Bariadi, tufanye maandamano hata kwa mguu, twende Mwanza.
Kwa upande wake Hussein Makubi anayelalamikiwa hapa, licha ya kushangazwa na malalamiko, anatupa mpira kwa mwenyekiti wa kijiji Emmanuel Sululu.
Mpaka sasa hivi tuna miezi 3 tunasubiria kuchimba, imeshindikana kuanza kazi na leseni tumetumia gharama na tunahitaji tuingize mapato serikalini, lakini imeshindikana kuchimba kwa ajili mwenyekiti anakuwa anaandaa vikundi mbalimbali vya kuja kuzoma pale kwenye eneo la leseni. Hata wale wazee tulioungana nao wenye mashamba wanashindwa kumuelewa kwa sababu ni mtu ambaye hahusiki na yale mashamba. Yale mashamba sio ya kijiji, ni ya wananchi wenyewe.
Serikali ya kijiji nayo inaruka kimanga, inasema haimtambui mwekezaji na hawana taarifa naye.
Kwa hiyo leseni hili linatusumbua, halina ushirika, wenye mashamba hawalitambui. Yule mwekezaji anatakiwa aje kwenye serikali ya kijiji, serikali ya kijiji iwaite wenye mashamba tuje kujiridhisha, ndio swala la msingi, lakini nadhani hayo yote hayajafanyika.
Kwa takribani miezi 2 sasa hakuna shughuli inafanyika kwenye eneo hili kutokana na migogoro ya mara kwa mara, hali inayotisha usalama wa eneo hilo. Innocent Alois, Azam News.